Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة والنار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أخوان وأحبائي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لقد فاز المتقون. وصية هذه وصية الأولين والآخرين. قال الله تعالى في محكم تبيانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله فاتقوا الله يا عباد الله لعلكم ترحمون. Waja wa Allah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salam ziende kwa kiongozi wetu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote nachukua fursa hii nikiwa mwanzo kuihusia nafsi yangu na kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Usia huu ni usia wa nyumati ambazo zilizopita kabla yetu sisi. Walihusiwa na wakahimizwa na mitume wao juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nasi hivyo hivyo tukahusiwa na kuhimizwa na kusisitizwa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema: walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah, na tumekwisha wahusia wale ambao tuliowapa vitabu kabla yenu nyinyi juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nanyi dumuni na shikamaneni na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ukhwan wa ahibba fillah, kumcha Allah ndiyo jambo pekee linaloweza likatusaidia sisi katika maisha yetu hapa duniani na maisha baada ya kuondoka. Ikhwani, ndugu zangu, unwanu khutbatina alyawma insha Allah wa biidhni min Allah subhanahu wa tawfiqihi, alhubbu fillah. Ndugu zangu, Unwani ya mazungumzo yetu ya leo katika hutuba yetu hii, kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi yake, itakuwa na alhubbu fillah, kupendana kwa ajili ya Allah. Ma huwa alhubbu fillah? Ni nini maana ya kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ikhwanu ahiba fillah, alhubbu fillah, kupendana kwa ajili ya Allah, huwa an yuhibba al-insanu akhahu lihubbihi Allah azza wa jalla wa taqwahu lahu, ni mwanadamu kumpenda ndugu yake Muislamu lihubbihi lahu lillahi ta'ala, kwa mapenzi yake ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, walitaqwahu lahu, na kwa uchaji Mungu wake ambao anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wujudu sifati annabila, na kuwepo na sifa nzuri kwa mtu huyo, wal akhlaqu aljayida, na tabia zilizokuwa nzuri, allati yuhibbuha Allah subhanahu wa ta'ala wa yardah, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazipenda na anaziridhia. Fala yakunu alhubbu, kupenda kwa ajili ya Allah hakui mabniya lilmali liinsan au lijamali, hakui kupenda kwa sababu mtu ya mali zake ama mtu kwa sababu ya uzuri wake. Kupenda kwa ajili ya Allah ni mtu kumpenda ndugu yake kwa sababu ndugu yake ana mapenzi na Allah subhanahu wa ta'ala, anampenda Allah subhanahu wa ta'ala na anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, nawe unampenda kwa sababu ya vitu hivyo. Hii ndo maana ya alhubbu fillah. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala fi wasfi al-ansar, katika kuwasifia masahaba wa kiansar katika suratul Hashr, Allah anasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifia masahaba hawa, masahaba ambao waliopokea ndugu zao kutoka Makka, akisema Allah subhanahu wa ta'ala walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, na wale ambao walioandaa makazi yao wakaiandaa imani yao, yuhibbuna man hajara ilaihim, wanawapenda wale ambao waliohama kwao, wayuthiruna ala anfusihim wala yajiduna fi sudurihim haja, na wala hawaoni, hawapati choyo katika nafsi zao, hawapati tabu katika nafsi zao kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapa. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, na wanaonana bora, wanawathamini wenzao na kuwatanguliza wenzao hata kama katika nafsi yao vile vitu wakiwa wanavihitaji. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema kwa kumaliza aya hii, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na wale ambao wanaokopa ubakhili wa nafsi zao, kujibakhilia vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapa, lakini vile vile na kuwa na roho mbaya na choyo watu wenzio wasipate neema za Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika humul muflihun, hao ndio watakaokuwa wamefanikiwa. Ikhwani, Allah subhanahu wa ta'ala dhakara fi hadhihi al-aya al-karima, ametaja katika aya hii tukufu mambo matatu. Kwanza kabisa akataja al-iman, imani, lakini akataja al-hubbu, akataja mapenzi, lakini mwisho kabisa akamalizia na ubakhili.
Manake mtu akiwa na ubakhili katika nafsi yake, imani kwake itakuwa na shida, mapenzi ya kumpenda ndugu yake kwake yatakuwa na shida, kwa sababu vitu hivi iman na mahaba vyataka mtu amuone mwenzie na amthamini mwenzake Muislamu kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichompatia. Anasema al-Imam Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi fi sharhi hadhihi al-aya fi kitabihi Al-Bayan fi Ihkam al-Quran, anasema imamu huyu katika kitabu hiki kitukufu katika tafsiri ya Qur'ani juu ya kuelezea aya hii, ametaja baadhi ya qisas na ibar, visa na mazingatio ambavyo vilivyojiri kwa masahaba ridwanullahi ta'ala ajma'in katika kuhakikisha mapenzi haya. Amepokea Imam Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam, jaa rajul ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulullah inni majhud, akamwambia Mtume wa Allah, mimi niko hoi na njaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamchukua bwana yule akaenda mpaka kwa wake zake, akawauliza hal indakunna shay'an, mna chochote nyinyi? Akasema hatuna chochote ya Rasulullah. Mke wa kwanza, wa pili na watatu wote wakasema hawana chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamchukua yule bwana akaenda naye mpaka kwa masahaba, akawaambia masahaba, man yudhifu ala hadha rajuli, nani ambaye atampa hifadhi huyu bwana? Faqama rajulu al-ansari, akasimama sahaba mmoja wa Kiansar, faqala ana ya Rasulullah, mimi ewe mjumbe wa Allah. Fadhahaba bihi ila rihlihi, bwana yule akaenda na yule bwana katika mji wake. Alivyofika kwake, anamuuliza mke wake, hal indana shay'un, sisi tuna chochote? Faqalat ma indana shay'un illa quta sibyan, hatuna chochote isipokuwa chakula cha watoto. Huyu bwana wa Kiansari akamwambia mke wake, nawimil aulada, walaze watoto, wa atfi siraja, nazima taa, wa qarribi dhaifa, mkaribishe mgeni ale hicho chakula. Wao wakalala na njaa na watoto zao, lakini wakamwona huyu ndugu yao Muislamu ambao amri imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamkaribishe, ndiyo ana thamani zaidi kwao. Wakamtengea chakula, yule bwana akala. Ilivyofika asubuhi, akamchukua akaenda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qad ajiba Allah min sani'ikuma, Allah subhanahu wa ta'ala amefurahia juu ya kitendo chenu mlichofanya. Ikashuka aya hiyo, yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wanathaminiana, wanaonana bora masahaba wao kwa wao, hata kama mmoja wao akiwa kile kitu anakihitaji zaidi, anaona huyu ndugu yangu ndio anahitaji zaidi kuliko mimi, anampa, anamwachia. Hii ndio alhubbu fillah. Lakini anaendelea kusema mwanazuoni huu katika kadhia Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Umar ni khalifa wa pili baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja alimuita kijana wake akamwambia, khudhu hadhihi 400 dinar, chukua hizi dinari 400 umpelekee Abu Ubaidatan Amir ibn al-Jarrah, umwambie Amir al-Mu'minin anasema pesa hizi utumie katika mahitaji yako. Lakini akamwambia thumma talakkau, kisha subiri saa moja, hata tandhura madha yasna, uangalie atazifanyia nini pesa hizi. Zile pesa zilipomfikia Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Huu ni moja kati ya masahaba ambao waliobashiriwa pepo akiwa duniani. Akachukua zile pesa akamwambia, wasalahu Allah wa rahimahu, Allah muongezee khalifa wa waumini na muhurumie. Zile pesa sahaba huyu akazigawanya mafungo, akazipeleka kwa watu wengine. Yule kijana akarudi kwa Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akamwambia swala hili. Akakuta Umar bin Khattab ameshaandaa pesa zingine, akamwambia mpelekee Muadh bin Jabal, mpelekee Muadh bin Jabal. Thumma talaqau qalila saa, kisha usubiri kwa muda wa saa moja, hata tandhura madha yasnau bihi, uangalie atazifanyia nini pesa hizi. Zile pesa zilipofika kwa Muadh bin Jabal, na yeye akazigawanya mafungu mafungu, akawagawia watu wengine. Yule kijana akarudisha majibu kwa Umar ibn Khattab, akamwambia amefanya kama alivyofanya Abu Ubaida na Amir ibn Jarrah. Fasurrahu Umar ibn Khattab, swala lile likamfurahisha Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu, akasema hum ikhwa ba'dhum min ba'd, hawa ni ndugu wanasaidiana wao kwa wao. Haya ndio mapenzi ya ukweli na mapenzi ya dhati kwa Muislamu juu ya Muislamu mwenzie. Lakini hadithi ambayo imetolewa na Imamu Muslim, hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu ta'ala anhu wardah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tahasadu, msihusudiane, wala tanajashu, wala msifanyane uhuni katika biashara, wala tabaghadu, wala msichukiane, wala tadabaru, na hivyo hivyo msitengane, msiwekane makundi makundi, wala yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'dhi, wala mtu asimpandishie biashara mwenzie, asimuuzie mwenzie katika biashara yake. Kuna watu katika biashara unaweza ukaenda kununua kitu kwake, wewe ni Muislamu, umeenda kununua kwa Muislamu mwenzako na yeye ni Muislamu, anakwenda anamwambia muuzaji ama anamwambia yule mnunuaji, amekuzia bei gani? 3500. Anakwambia acha, mimi nitakuzia kwa 2000, njoo kwangu. Hii swala Mtume sallallahu alayhi wasallam amelionya, sema wala yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'd. Lakini kuna wengine hana hata haja ya kununua biashara, lakini anaenda kumuongezea mwenzake thamani, alimradi tu akose. Hana lengo la kununua ile biashara, lakini anaenda kumzidishia mwenzake thamani, mradi naye akose. Hii ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala tanajashu, wala msifanyiane uhuni wa namna hiyo katika biashara. Lakini akasema wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ni ndugu wenye mapenzi, wenye kupendana. Almuslimu muislamun akhul muslimi, ni ndugu ya Muislamu. La yahqiruhu, hawezi kumdharau Muislamu mwenzie, wala yadhlumuhu, wala hawezi kumdhulumu, wala yakhdhuluhu, wala hawezi kumfanyia mambo yoyote ya kumfanyia udhalili. Attaqwa hahuna, Mtume sallallahu alayhi wasallam wayushiru ila sadrihi thalatha marat, akiashiria katika kifua chake mara tatu akisema attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Ucha Mungu upo kifuani, ucha Mungu upo kifuani, ucha Mungu upo kifuani. Bihasbi mri'in min sharri, yamtosha mtu kuwa mtu mbaya, kuwa mtu jeuri, an yahqira akhahu muslim, kumdharau ndugu yake Muislamu. Kullu almuslimin ala almuslimi, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzie, haramun maluhu wa damuhu wa irduhu, haramu mali yake, haramu damu yake, haramu heshima yake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akitengeneza ruhul mahabba fima bainana, roho ya mapenzi kati yetu. Mambo haya tukijiepushana nayo tutadiriki mapenzi haya kwa ajili ya Allah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baada ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, kutoka Maka kwenda Madina, history zinaandika kuna mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam Aliyafanya katika mji wa Madina kuhakikisha mapenzi haya kwa waumini. Anasema siku ambayo ilifahamika yaumu muakha, siku ya kuunga udugu baina almuhajirina wal ansar, kati ya masahaba waliotoka Maka na masahaba waliokuwa wakiishi Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akha, aliunga kati yao udugu. Mtume aliunga udugu kati ya Abi Bakar Siddiq, aliunga udugu kati ya Abi Bakar Siddiq na Kharija bin Zuhair. Lakini akaunga Mtume udugu kati ya Umar ibn Khattab na Utban bin Malik. Lakini akaunga Mtume udugu kati ya masahaba kati ya Sa'd bin Muadh na Abu Ubaida na Amir bin Jarrah. Lakini Mtume aliendelea mpaka ikafikia masahaba 90, akawa anawaunga udugu, udugu ambao ulikuwa ni udugu zaidi ya undugu wa nasab. Wanaweza wakarithiana, kila mtu akamsaidia mwenzake kwa kile alichonacho. Lakini kubwa udugu Mtume aliyeuunga kati ya Sa'd bin Rabi'a na Abdurrahman bin Auf. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaunga hawa udugu. Sa'd bin Rabi'a akamwambia Abdurrahman bin Auf, ndugu yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakosea kuunga udugu mimi na wewe. Akamwambia, mimi ni mtu nina pesa, ni mtu tajiri, hizi pesa zangu mimi nitazigawa mara mbili, qisman laka wa qismatun li. Hii migawanyo miwili, mgao wa kwanza utakuwa wako na wa pili utakuwa wangu, lakini mimi nina wake wawili, twende ukawaangalie, yule ambaye utakayempenda akakupendeza, basi mimi nitamuacha, kisha akimaliza eda yake wewe utamuoa. Shufu ikhwanu ahibba fillah, alhubbu fillah. Huyu Sa'd bin Rabi'a alimpenda huyu ndugu yake Abdurrahman bin Auf kwa sababu ya Allah. Abdurrahman ni mcha Mungu, anampenda Allah. Sa'd bin Rabi'a ni mcha Mungu, anampenda Allah. Kwa nini ndugu yake apate tabu? Akamgawia nusu ya utajiri wake, mke wake mmoja akamwambia nitamwacha akimaliza eda yake wewe umuoe. Lakini angalia Abdurrahman bin Auf majibu aliyompa, akamwambia ndugu yangu, nashukuru sana katika pesa zako, Allah akupe baraka, Allah akuzidishie, lakini dulluni ala suq, nionyeshe sokoni ni wapi ili mimi nami nikahangaike. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotengeneza undugu. Udugu huu ndugu zangu haukuwa kwa sababu ya mali, haukuwa kwa sababu ya uzuri. Undugu huu kana mabniyatun ala alaqida, rabitatu alaqida wa hubbu fillah. Ulikuwa umejengeka katika misingi ya aqida, misingi ya iman na mapenzi kwa ajili ya Allah. Leo Waislamu, unaweza ukakuta Muislamu anamdharau Muislamu mwenzake, kisa amemwajiri, kisa amempa kibarua, kisa sababu ya riziki inapitia kwake, basi anamuona si lolote si chochote, ni takataka kwake, bali anampelekesha, utasema sio Muislamu mwenzie. Ndugu yangu, ukifanya hivi unafanya makosa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Zukhruf, ahum yaqsimuna rahmata rabbik, wao ndio wanagawa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, sisi ndiyo tumegawa kati yao maisha haya ya dunia. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajat, na tukawafanya hawa matajiri, hawa maskini, hawa mafukara, hawa hoi hahe, hawana chochote. Liyattakhidha ba'dhum ba'da sukhriya, ili waweze kuhudumiana, waweze kutumikiana, sio kunyanyasana, sio lengo la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, lakini huruma za Allah subhanahu wa ta'ala, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo bora kuliko hata yote hayo wanayoyakusanya. Kwa ndugu zangu, kwa nafasi yako ulionayo, kwa kipato chako Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa, usije ukamdharau na kumnyanyasa na kumsimanga ndugu yako Muislamu kwa ajili ya Allah. Unafanya makosa, bali sio katika maagizo ya Allah wala sio katika maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil Karim wa nafa'ana iyyakum bi dhikril ayatil hakim.
Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah lawlahu ma ihtadayna wala tasaddaqna wala sallayna فأنزل السكينة علينا وثبت الأقدام إن لقينا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمعين. أخواننا أحبائي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي مرة ثانية بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لقد فاز المتقون. Waja wa Allah, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nachukua fursa hii mara ya pili kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni nanyi na kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, alhubbu fillah, kupendana kwa ajili ya Allah. Jambo hili ndiyo jambo pekee linaloweza likaunga umoja wetu, linaweza likatutoa hapa tulipo kwenda katika hatua nyingine. Chuki, mifundo, hasira, hasadi kati yetu sisi zinarudi kuturudisha nyuma. Tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala aiunge mioyo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imetolewa na Imam Bukhari na Muslim, hadithi ya Anas bin Malik, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna bihinna wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu mtu akiwa nayo atapata utamu wa imani. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, Allah na mtume awe anapendeza zaidi kwake kuliko mtu yoyote, kuliko yoyote hapa duniani, sawa sawa mzazi wako, baba yako, mama yako, bosi wako, yoyote yule, kwanza Allah kisha mtume, mapenzi hayo. Lakini jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa an yuhibba almar la yuhibbuhu illa lillah, na mpende mtu ndugu yake, hampendi kwa sababu ya cheo chake, hampendi kwa sababu ya mali yake, hampendi kwa sababu ya uzuri wake. La yuhibbuhu illa lillah, hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na mtu achukie kurudi katika ukafiri baada an anqadhahu Allah, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amemuokoa, kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar, kama vile mtu anavyoweza kuchukia kwenda kutoswa katika moto. Haya mambo matatu mtu akiwa nayo anakuwa anahisi na kupata halawata al-iman, utamu wa imani. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sab'atu yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba watakuwa na kivuli siku ya Kiyama, siku ambapo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara minha wa rajulani tahabba fi llahi subhanahu wa ta'ala ijtamaa alayhi waftaraka alayhi, na watu wawili wamepandana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakakusanyana wakasaidiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikatokea sababu kwa ajili ya Allah pia wakatengana. Sheikh Abdullah ibn Baz rahimahullah anasema katika kuelezea hadithi hii, anasema wamraatani tahabbata fillah, hata wanawake wawili waliopendana kwa ajili ya Allah nao wanaingia. Au rajulan wa imra'atun tahabba fillah, ama mwanamume na mwanamke wamependana kwa ajili ya Allah, wote watapata vivuli siku ya Kiyama. Na itapofika siku ya Kiyama, ikhwanu ahibbai fillah, Allah subhanahu wa ta'ala atasema aina almutahabbuna fi jalali, wako wapi waliopendana kwa ajili yangu mimi? Alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, leo nitawapa kivuli changu siku ambapo kutakuwa hakina kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, alhubbu fillah sio jambo la mchezo, sio jambo la kawaida. Imani, itikadi yetu imejengeka katika kupendana kwa ajili ya Allah. Kama hatuna mapenzi hatuwezi kusaidiana. Kama huwezi ukahisi la mwenzako ni lako, hatuwezi tukafika pale Allah subhanahu wa ta'ala anapopataka. Lakini kwa kumalizia hotuba yangu ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, la tadkhulu aljanna hatta tu'minu, Hamuwezi kuingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, na hamuwezi kuamini mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nisikuambieni nisikufundisheni juu ya kitu mkikifanya mtapendana nyinyi? Afshu salama fima bainakum, peaneni salam kati yenu. Fa fi hadha alhadith, katika hadithi hii dalilun, kuna dalili ala anna almahabba min kamali aliman, kwamba mapenzi, kupendana kwa ajili ya Allah ni katika ukamilifu wa imani. Wala yukmilu iman alabd, na haiwezi kukamilika imani ya mja hatta yuhibba li akhah, mpaka ampende ndugu yake Muislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din. Allahumma arda 'an sahabati ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa natubu ilayka ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sahhil lana bima nurid wa najina bima nakhaf bifadlika ya latif. Aqim as-salah.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.